Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Simba na Yanga wametupwa nje kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, zote zikiishia robo fainali, huku mmoja akitoka kiume, mwingine akifa nje ndani. Simba Sports Club alipoteza mchezo wa nyumbani na ugenini amepoteza. Baada ya mchezo kumalizika, stori kubwa ilikuwa ni mchezo wa Young Africans ambao unaonekana kama Young Africans wamedhulumiwa bao ambalo alilifunga Stephen Aziz. Mchambuzi wa soka la Tanzania Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, anasema hata yale magoli aliyofungwa Simba ni dhuluma tupu. Yaani Waarabu wanakamia sana utazani vita. Ilikuwaje wakawa na wafunga Simba Sports Club magoli ya aina ile? Penati ya mwisho ya Simba wanafungwa, ile ni dhuluma. Bendera imepepea nusu mlingoti nchini Misri. Mzee wa Kaliua huyo akisema kuhusu kile ambacho Simba Sports Club walikikutana nacho kule Misri baada ya kuamini ya kwamba basi wanaweza kwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa Ahly, lakini wameenda wamekuta kina kirefu, wameenda wamepoteza kwa magoli 2-0, tofauti ya vile ambavyo ilikuwa kwenye uwanja wa nyumbani baada ya kupoteza kwa bao 1-0. Mechi ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Waafrika Kusini hao ambao walipelekewa moto vilivyo na Young Africans mpaka Stephen Aziz akafunga bao, lakini mwamuzi hakutaka kwenda kujihakikishia kwenye VAR, akaamua kuwanyima Yanga bao pekee ambalo lingeweza kuwapeleka na kuwavusha hatua robo finali kwenda nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo katika dakika 180 basi hawajaruhusu bao lolote kwenye nyavu zao, huku Djigui Diarra akifanya save nyingi kwenye mchezo wa Mamelodi dhidi ya Young Africans. Lakini pia Young Africans wana ukuta wa chuma, wananchi wanao ukuta wa Berlin. Kuna pale katikati yupo Ibrahim Abdullah Bacca, yupo Kenneth Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Hakika wale ni mabeki vitasa, wale ni mabeki wakatili mno. Peter Shalulile ambaye anasifikaga kwamba ni miongoni mwa washambuliaji hatari Afrika ameshindwa kufurukuta katika dakika zote 180 alizocheza akiwa na Young Africans. Amekosa hata on target tatu tu ili aweze kuthibitisha kwamba yeye ni beki. Nahisi atabaki kuwa anasimulia kwamba katika michezo ambayo amecheza amekutana na mabeki katili, mabeki wagumu ambao hawakupi nafasi ya kugeuka wala kupiga. Basi hataacha kuwataja mabeki wa Young Africans, na hao ndio mabeki wa timu ya taifa Tanzania. Je, ni kweli na Simba Sports Club mawao ambayo wamefungwa kule Misri wamedhulumiwa kama anavyosema mzee wa Kaliua Oscar Oscar? Hii ni Choice Sports, salia nasi kwa kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Asante na bye bye.